Wastahili tumaini letu wa Baba, na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu Yesu, na kuabudu, na kuabudu sana na E Baba, uinuliwe, uinuliwe, uinuliwe Bwana, uinuliwe, uinuliwe Baba, uinuliwe, uinuliwe Yesu, Baba, uinuliwe, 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 uinuliwe Mwamba, uinuliwe Bwana wetu. Bwana Yesu, asante. Naliinuliwe jina lako. Tukuzwe Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Karibu saa hii Bwana, tuko mbele zako watoto wako, tunatamani kujifunza kwa Roho wako. Nena nasi, tunakusikia. Yafunue yale ambayo yako ndani ya moyo wako yatakayotupa kukua na kuongezeka katika wewe. Yatie macho yetu nuru tena, tukapate kuelewa na maandiko. Funua akili zetu e Bwana, na kila mmoja akapate portion yake ya kile ambacho umekusudia akipate kwa siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Eneo hili Bwana nimeliweka mbele zako, malaika zako wawe pamoja nasi wakihudumu katika huduma hii ya siku ya leo tena, katika jina la Yesu tuseme amen. Amen. Asante sana. Karibu kae. Tuko kwenye funguo za mamlaka tulizonazo katika Kristo Yesu. Zitambue funguo za mamlaka tulionayo katika Kristo Yesu. Funguo za mamlaka ni kile kinachowezesha mamlaka iweze kutenda kazi. Mamlaka ipo, lakini haitendi kazi yenyewe, inatenda kazi kwa kuunganishwa na. Sasa kile kinachounganishwa na mamlaka ili itende kazi ndicho tunachokiita funguo za mamlaka. Bwana asifiwe. Ili mamlaka itende kwa viwango, lazima iwe imeungwa na kitu kingine. Lazima iwe na usimamizi wa kitu kingine nyuma yake inayofanya ile mamlaka iweze kutenda kazi. Kwa hiyo ndio maana tunaziita funguo za mamlaka, zinazofanya mamlaka itende kazi yake. Kisema funguo za nyumba, maana yake kitu kinachofanya nyumba uweze kuiingia, kwamba huwezi ingia kwenye nyumba isipokuwa umekuwa na funguo za nyumba hiyo au ufunguo wa nyumba hiyo. Na ili mamlaka itende kazi ina funguo zake. Ukipoteza ufunguo, unapoteza uwezo wa mamlaka hiyo kutenda kazi.
Bwana asifiwe. Uwezo wa mamlaka ni ufunguo ulionao. Jana juzi tuliona juu ya mamlaka na nafasi tulionayo katika Kristo Yesu, kwamba kinachofanya pia mamlaka iwe na nguvu ni nafasi. Ukipoteza nafasi na mamlaka inapoteza uwezo wake. Kwa hiyo ili mamlaka itende kwa viwango, inatenda kupitia nafasi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Jana tukaona juu ya mamlaka na utakatifu. Ulimwengu wa roho unaheshimu sana utakatifu. Moja ya kitu ambacho shetani anakiogopa ni mtu anayeishi maisha ya usafi. Ni ngumu sana kumpiga shetani na ukamshinda kama uishi maisha ya usafi. Tuliona kwamba nje ya utakatifu mwanadamu naye anakuwa shetani. Nimesemaje? Msalimie mwenzako mwambie nje ya utakatifu nakuwa shetani. Shetani sio jina, shetani ni tabia. Umesikia kitu nimesema? Shetani sio nini? Sio jina. Shetani ni nini? Ni tabia. Ndio maana Yesu alisema, sikuwaita ninyi thenashara na mmoja wenu ni nini? Ni shetani. Hakusema mmoja wenu ni ibilisi, ni shetani. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Shetani anaitwa Lucifer, shetani anaitwa Ibilisi. Hayo ni majina yake. Lakini anapoitwa shetani ni ile tabia ya uovu alionayo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwanadamu akikosa utakatifu hana tofauti na shetani. Atendaye dhambi ni wa nani? Yeye. Yaani unakuwa kama yeye. Na katika hili wana wa Mungu ni dhahiri, na wana wa nani? Wa Ibilisi. Nimekwambia huwezi kuwa wa Ibilisi alafu ukampiga Ibilisi. Ukitaka mamlaka yako ioperate kwa viwango, ishi maisha ya usafi. Haleluya. Kwa kadri unavyoishi maisha ya usafi, mamlaka yako inapata uhalali kiroho kufanya kazi. Moja ya kitu chenye uwezo wa kunyang'anya mamlaka ya mtu uhalali kiutendaji ni kukosa utakatifu. Haleluya. Leo tutaangalia juu ya maombi na utendaji wa mamlaka ndani ya mtu. Maombi na utendaji wa mamlaka ndani ya mtu. Kiwango cha mtu kuomba ndicho kiwango cha mamlaka kuoperate. Haleluya. Kwa kadri unavyopunguza kuomba, ndivyo pia mamlaka yako hupungua kiutendaji kwenye ulimwengu wa roho. Kwa kadri unavyoongeza viwango vya kuomba, ndivyo mamlaka yako unaipa nguvu kiutendaji kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mamlaka itatenda kwa kiwango gani inategemeana una level gani ya kuomba. Shetani akitaka kukudhoofisha kimamlaka, atakudhoofisha kimaombi. Sijui kama nimeongea na mtu mmoja. Ukiona adui ameanza kushambulia eneo lako la kuomba, ni kama ameanza kushambulia eneo lako la mamlaka. Uwezo wa mtu rohoni huambatana na kiwango chake cha kuomba. Upotezapo kiwango chako cha kuomba, kuna kitu pia kwenye ulimwengu wako wa roho kinapungua. Na moja ya eneo unalopungua ukikosa maombi ni eneo la wewe kuwa na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Ndio maana vita kubwa sana ya mtu wa Mungu ni kuomba. Haleluya. Haijalishi Mungu amekupa mamlaka kwa kiasi gani, usipoendelea kuomba kwa viwango, hiyo mamlaka itaanza kuwa dhaifu. Mtu yoyote anayeoperate kwenye mamlaka kubwa kiroho ana kiwango kikubwa pia cha kuomba. Sijui kama ninaongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ili kanisa liwe na mamlaka, lazima kanisa liwe na maombi. Nitakufundisha kidogo sana leo ili pia tuendelee kuomba. Maana kuna watu wakiwa peke yao uwezo wao wa kuomba ni mdogo. Wanahitaji ushirika na wandugu zao ili wakuze kiwango chao cha kuomba. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana kama kuna vita yoyote ya kiroho, kitu Mungu anachokuhimiza ni kufanya nini? Ni kuomba. Kwa sababu huwezi kabiliana na ulimwengu wa roho zaidi ya kiwango unaomba. Wakina Petro waliposhindwa kuomba, walishindwa pia kukabiliana na ile mamlaka iliyokuwa inawasukuma wale watu kushindana nao. Ushindi wa mtu kimamlaka ni uwezo wake wa kuomba. Natamani Mungu ainue makomando wa maombi, na katika hao makomando Mungu akusajili wewe mmoja wapo. Nisaidie kumsalimia jirani yako, mwambie ongeza masaa yako ya kuomba. Nguvu ya maombi ni pamoja na muda wa kuomba. Yesu aliwaambia wakina Petro, angalau lisaa limoja. Angalau lisaa limoja. Kiwango cha chini kabisa cha mtu kukua kimamlaka ni uwezo wake wa kuomba angalau lisaa limoja. Ukiomba lisaa limoja kila siku, hutajua saa ngapi umekuwa kwenye mamlaka ya juu sana kiroho. Baada ya muda ni kama utakuwa tu unatamka vitu. Tamka vitu. Bwana asifiwe. Maisha ya Yesu duniani yalikuwa ni maisha ya maombi. Yesu alikuwa ni mtu wa maombi sana. Na kama Yesu akiwa Mungu alikuwa mtu wa maombi, mara amejitenga na watu akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba. Mara akaamka na mapema akaenda kuomba. Mara akaenda mlimani akakesha usiku kucha. Ilikuwa ni tabia. Kwenye kitabu cha Luka anasema kama ilivyo desturi yake. Desturi maana yake ni tabia yake kuomba. Haleluya. Na ndio maana mitume walipofika mahali na wenyewe wakaingia kazini. Walifika mahali wakasema, jamani, tunaona tunalemewa na majukumu ya kimwili. Tunagawa majukumu ya kimwili ili sisi tubaki kwenye neno na kuomba. Maana walishajua kabisa huwezi kwenda mbali zaidi ya kiwango unaomba. Kuna mtu anaongea naye. Adui akitaka kupunguza spidi ya mtu, lazima kwanza apunguze spidi ya kuomba. Spidi ya kuomba ndio spidi ya mtu katika maeneo mengine. Haleluya. Karibu kwenye kitabu cha Luka sura ya 9.
mstari wa kwanza na wa pili, na tutaenda kwenye kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 19 na 21. Kuna kitu nataka tuone pale kwenye hivyo vitabu viwili. Kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili. Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupooza wagonjwa. Bwana asifiwe. Aliwapa nini? Uwezo na nini? Na mamlaka juu ya nini? Pepo wote. Unajua ukisoma hapo utafikiri ni kwamba pepo likiwaona tu lilikuwa linakimbia. Ukisoma hapo unaweza ukafikiri kwamba walikuwa wakikutana na pepo hawakutani na ushindani wowote. Ukishapewa uwezo juu ya kitu, hicho kitu kuna namna hakina tena uwezo wa kusimama unapotokea. Lakini tusome kitabu cha Mathayo sura ya 17. Naomba tusome kitabu cha Mathayo sura ya 17. Kuna kitu ambacho nataka uone kuhusu mamlaka na maombi. Kuhusu mamlaka na maombi. Mathayo sura ya 17 mstari wa 19 mpaka wa 21. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, Bwana, sisi hatukuweza kumtoa. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amin amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Angalia mstari wa 21. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Wanahitaji nini kusali na kufunga wakati walishapewa mamlaka juu ya pepo wote? Hebu nipungie mkono kama kuna mtu ninaongea naye. Kwenye kitabu cha Luka aliwaita akawapa mamlaka juu ya nini? Akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote. Okay. Kwenye kitabu cha Mathayo anasema kwa namna hii pepo halitoki ila kwa kuomba na kufunga. Kwa nini waombe na kufunga wakati walishapewa mamlaka? Kuna mtu anaelewa kitu naongea? Bwana asifiwe. Hapa tayari mamlaka wanayo. Na ni mamlaka juu ya pepo wangapi? Wote. Maana hakuna pepo la kusimama mbele yao. Ghafla wanakutana na pepo haliondoki. Kumbuka tayari wana mamlaka. Pepo linawazungusha, haliondoki. Yesu anatoka mlimani pamoja na wale watatu, anawakuta hapo wamenyeka na pepo. Yesu anakuja tu, lile pepo kirahisi likaondoka. Wakamuuliza, Bwana, mbona sisi hatukuweza kutoa? Maana ulishatupa mamlaka. Mbona mamlaka hapa haijaoperate? Hivi kuna mtu anaongea naye? Mbona ile mamlaka uliotupa hapa haijafanya kazi? Mamlaka tayari tunayo, mbona hapa haijaapia? Nini kimepungua? Bwana akawaambia, mmepunguza kuomba na kufunga. Sijui kama ninaongea na mtu mmoja. Walipopunguza kufunga na kuomba, mamlaka ile ile waliopewa ya kutoa pepo na yenyewe ikafika mahali ikawa dhaifu. Kwa hiyo mamlaka huhitaji kuchochewa ili ifanye kazi kwa viwango. Na moja ya namna ya kuchochea mamlaka ni kuomba na kufunga. Naongea na mtu mmoja. Na kama mamlaka ya mtu inachochewa na kuinuliwa na kufunga na kuomba, elewa moja ya mahali shetani atakupiga vita sana ni eneo la kufunga na kuomba. Zaidi kumuuliza jirani yako, mwambie tangu mwaka huu uanze umefunga. Tuko mwezi wa pili. Huko tu na mchezo wa meno. Alafu unataka kuona mamlaka ukisema katika jina la Yesu. Yesu mwenyewe amesema kwa namna hii. Sio tu kutoa pepo ndani ya mtu, kutoa pepo kwenye mazingira yote. Sio lazima tukemee pepo lililoko ndani ya mtu. Pepo haishi tu ndani ya mtu, pepo anaishi maeneo mengi. Na mamlaka ile ile ya kukemea ndani ya mtu ndio mamlaka hiyo hiyo ya kumtoa mahali pengine alipo. Ili uweze kumtoa, lazima uwe na kiwango cha utoshelevu wa kimaombi. Maombi ndio inaipa mamlaka kuoperate kwa viwango kwenye ulimwengu wa roho. Maombi yakipungua, mamlaka inakuwa ipo lakini inakuwa dhaifu. Kuna mtu nimeongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Vinginevyo wasingekuwa wamepewa mamlaka hapa, na ghafla hapa wanashindwa tena na pepo yule yule ambaye alishapewa mamlaka juu yao. Na ndio maana ikabidi wamweke Yesu kikao kwamba Bwana, tulipokutana na wewe mara ya kwanza kabla hatujaingia kazini, ulisema umetupa mamlaka juu ya pepo wote. Kama tuna mamlaka juu ya pepo yote, mbona huyu pepo amekuwa sumbufu namna hii? Kwa nini tumeenyeka na huyu pepo na mpaka umekuja wewe ndio ukamtoa? Ni kama alitaka kuwauliza nini kimepungua kwetu, akamwambia mmepungukiwa na maombi. Bwana asifiwe sana. Msalimie jirani yako, mwambie ukipungukiwa na maombi, mamlaka yako pia inakuwa na upungufu. Uwezo wa mtu rohoni ni viwango vyake vya kuomba. Ili uweze kusukuma vitu rohoni, lazima uwe na viwango vizuri vya kukaa na Bwana. Bwana asifiwe. Maombi hukupa kukua kinafasi. Maombi hukupa kukua kinafasi. Mungu anapotaka kukuinua kinafasi, moja ya kitu atakachoweka ndani yako ni kiu ya kumtafuta. Ukishaona Mungu ameweka ndani yako shauku ya kumtafuta, elewa kuna level inakutafuta. Sijui kama nimeongea na mtu mmoja. Msalimie jirani yako, mwambie ukiona Mungu ameweka kiu ndani yako ya kumtafuta, mwambie kuna level pia inakutafuta wewe. Mahali pa Mungu kutengeneza viwango vya mtu rohoni, mojawapo ni kwenye maombi. Na viwango vya mtu rohoni ndivyo viwango vya mamlaka yake. Kumbuka kule tulikotoka. Ili Bwana awe na mamlaka juu ya vyote, ilibidi awe juu ya nini? Ya vyote. Huwezi kuwa na mamlaka na kitu ambacho kiko juu yako. Unakuwa na mamlaka na kitu ambacho kiko chini yako. Mwisho wa nafasi ni mwisho wa mamlaka kuoperate. Huwezi amrisha kitu ambacho kiko juu ya uwezo wako. Unaamrisha kitu ambacho kiko chini ya, kiko kwenye uwezo wako ambacho una mamlaka nacho. Bwana asifiwe. Kuna mtu ninaongea naye. Sasa mahali Mungu anatengenezea viwango vyetu kiroho, mojawapo ni kwenye kuomba. Majayanti wote wa Biblia na majayanti walioko sasa Level yao kubwa inatengenezwa na viwango vyao vya kuomba. Kuna mtu ninaongea naye. Okay, fungua kitabu cha Isaya. Maombi hutengeneza viwango vya mtu rohoni vinavyompa viwango vya mamlaka yake kuoperate. Isaya 41 mstari wa 2. Sema maombi ni mahali pa mimi kukua kimamlaka. Haleluya. Biblia inasema ni nani aliyemuinua mmoja atokaye mashariki, ambaye katika haki amemuita miguuni pake, ampa mataifa mbele yake, na kumtawaza juu ya wafalme, na kumtawaza juu ya wafalme, na kumtawaza juu ya wafalme, na kumtawaza juu. Unajua maana yake? Wafalme wanawekwa chini yake. Wafalme hawawezi kuwekwa chini yako mpaka uwe na mamlaka kuliko wao. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Mpaka Mungu akutiishie falme ziwe chini yako, lazima uwe unaoperate kwenye mamlaka ya juu kuliko hizo falme. Biblia inasema ni nani amuitaye mmoja kutoka mashariki? Ni nani aliyemuinua mmoja kutoka wapi? Mashariki. Anasema ni nani aliyemuinua mmoja atokaye mashariki? Angalia, ili amuinue alifanya nini? Ambaye katika haki amemuita miguuni pake. Hatua ya kwanza sio kumtawaza juu ya wafalme, hatua ya kwanza ni kumuita miguuni. Uwezo wa kutawazwa juu ya wafalme ni kiwango amekaa miguuni pa Bwana. Kwa hiyo Bwana amuinui kwanza juu ya wafalme, Bwana anamweka kwanza miguuni pake. Kiwango amekaa miguuni pake ndiko anakopata mamlaka ya kuwa juu ya wale wafalme anaokwenda kuwa juu yao. Kuna mtu ninaongea naye? Kuna mtu ninaongea naye? Ili uwe kwenye viwango Mungu anavyotaka uoperate katika ulimwengu wa roho, Mungu atakuita kwanza kwenye maombi. Ukifeli kwenye maombi, unafeli kwenye mamlaka. Hebu tusome mstari. Media tuwekee. Kuna wengine hawana Biblia, kwa hiyo tuwekee. Tusome. Ni nani aliyemuinua mmoja atokaye mashariki? Wangapi wanahitaji Bwana wainue? Okay. Angalia sifa ya kuinuliwa. Ambaye katika haki amemuita miguuni pake, ampa mataifa mbele yake, na kumtawaza juu ya wafalme, awatoa wawe kama mavumbi kwa upanga wake, kama makapi yaliyopeperushwa kwa upinde wake. Urahisi wa kuendesha mambo ni level unayooperate nayo. Kuna mtu anaongea naye ili aweze kuwakabili wale wafalme. Sababu ya kuwatiisha chini yake ni ili aweze kuwakabili. Turudishe huo mstari. Mungu akaamshe kiu yako ya kuomba. Sio kipindi cha kuwekwa chini, ni kipindi cha kuweka chini. Sema sio kipindi cha kuwekwa chini, ni kipindi changu cha kuweka chini.
Yaani kama walikuwa wamekuweka chini wanakutandika ngumi za uso, ni kipindi cha kumgeuza awe chini yako, na kuanzia hapo aendelee kuwa hapo. Na ili uweze kumweka hapo, lazima uwe umeinuliwa kwanza. Lazima uwe umeinuliwa kwanza. Na moja ya mahali pa Mungu kumuinua mtu ni kumuita miguuni pake. Huwezi inuka zaidi ya maombi. Karibu tena media. Naomba tusome wote kwa sauti. Ehe. Ndio. Ehe. Mungu asifiwe. Awatoa wafalme wawe kama upanga kwenye nini? Kama mavumbi kwenye nini? Hebu kata vumbi. Ukikata hivi vumbi, kuna nguvu yote unatumia. Kukata mti unatumia nguvu, kukata vumbi utumii nguvu. Wepesi wa kuoperate kwenye ulimwengu wa roho ni level uliopo kwa ajili ya kiwango cha maombi umeomba. Urahisi wa kushinda vita rohoni ni level uliofikia kulingana na maombi umeomba. Ugumu wa vita rohoni ni level ulionayo ya maombi. Ndio maana Mungu akiona vita kubwa anakuita kwanza kukaa miguuni pake ili kukupa uwezo wa kuikabili ile vita. Na kiwango umefikia kimaombi ndicho kiwango cha uwepesi wa kushinda chochote unachokutana nacho kwenye ulimwengu wa roho. Ugumu wa ulimwengu wa roho wa mtu ni level alionayo, na wepesi wa ulimwengu wa roho wa mtu ni level alionayo. Sikiliza nikwambie, hakuna shetani wa fulani na shetani wa fulani, wote tunashindana na shetani mmoja. Umesikia kitu nimesema? Hakuna shetani anayepigana na wewe na shetani mwingine anayepigana na rafiki yako aliyo pembeni yako. Shetani ni yule yule tunayekabiliana naye. Wepesi wa rafiki yako kumshinda kuliko wewe ni level anayopigania. Ni level anayofanya nini? Anayopigania. Kama anapigana akiwa kwenye level ya juu, upanga wako umeshaupewa mamlaka. Adui ni kama anakatwa kama vumbi tu. Ni cha vita imeisha. Kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kukaa miguuni pa Bwana huupa upanga wako nguvu. Kukaa miguuni pa Bwana huupa upanga wako nguvu, au huupa upanga wako makali. Haleluya. Upanga kibibilia maana yake mamlaka kwa kutamka. Biblia inasema Yesu atawaangamiza kwa upanga wa kinywa chake. Ulishawahi kusoma hapo? Msalimie jirani yako, mwambie uwezo wa neno lako kwenye ulimwengu wa roho. Mwambie ni kiwango unaomba. Haleluya. Kuna mtu ninaongea naye. Kitabu kile cha Mhubiri, kitabu kile cha Mhubiri. Mhubiri sura ile ya 10 mstari wa 10. Ili upanga wako uwe na uwezo Umfanye adui awe kama mavumbi. Utende kazi kwa wepesi. Huo upanga wako lazima uwe umepewa uwezo rohoni. Biblia inasema kwenye Mhubiri 10, iwapo chuma hakipati wala mtu hakinoi, ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi. Hebu tusome. Iwapo chuma hakipati wala mtu hakinoi, ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi. Nataka usome mpaka hapo kwenye kama chuma hakinolewi, mtu hana budi kutumia nguvu zaidi. Angalia kilichotokea kwa yule ambaye alikaa miguuni pa Bwana. Upanga wake mbele ya wafalme, wafalme walikuwa kama mavumbi, akipitisha ni pia. Yaani dakika moja vita imeisha. Lakini kama upanga haujanolewa, utatumia nguvu nyingi sana kupata matokeo rohoni. Lakini kama upanga umenolewa vizuri, unatumia muda mfupi sana kupata matokeo rohoni. Kwa hiyo matokeo ya upanga wako ni kiwango chako ambacho umekaa na Bwana. Tunapokaa na Bwana, upanga wetu hupewa makali. Sijui kama kuna mtu nimeongea naye. Anapozungumza juu ya upanga ni juu ya matamko. Tamko lako linakuwa na nguvu rohoni kulingana na kiwango chako cha kuomba. Sema kuomba uinua nafasi ya mtu inayompa kuoperate vizuri kwenye ulimwengu wa roho. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo Mungu akiona vita kubwa mbele yako, hakupeleki vitani kwanza, anakuleta miguuni pake kwanza. Na kiwango umekaa miguuni pake ndio wepesi wa kwenda kushindana na ile vita na kuishinda. Elewa, Mungu hapigani vita peke yake. Mungu anapigana vita unayopigana wewe. Mungu hapigani vita usiyopigana. Kwa kweli vita ni vya Bwana, lakini Mungu sio mwanzilishi wa vita. Vita sisi tunaingia, Mungu anatupa neema ya kushinda. Haleluya. Na moja ya neema ya kushinda ni upanga wako. Biblia inasema na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Unapotamka ukiwa kwenye level ya juu, neno lako linakuwa na uwezo sana dhidi ya vita unayopitia. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sababu ya pili ya maombi, nimekuambia maombi yanaupa upanga wako nguvu, lakini maombi yanakupa cooperate kwenye nafasi ya juu sana. Mungu hawezi kukutanisha na falme kabla hajakupa viwango vya kukabiliana na falme. Kabla hajakupa viwango vya kukabiliana na falme, anakuandaa kwanza katika ulimwengu wako wa roho. Na namna mojawapo ya kukuandaa ni kukuweka miguuni pake. Ukiona Mungu anakuvuta mara kwa mara, anaenda kukutumia kwa viwango vikubwa sana kukabili ulimwengu wa giza. Unaweza usijue kwa nini Mungu anakuita kwenye maombi mara kwa mara. Unajua kuna watu ambao wanakuona leo ukiwa unamtafuta Mungu sana, lakini hawajui majira yaliyoko mbele Mungu anaenda kufanya nini na wewe. Ndio maana anakuleta miguuni mara kwa mara. Sio kwamba Mungu anakutumia sasa. Ni kama anaandaa kiwango chako cha kukutumia kesho. Ngoja nikwambie, ukiona Mungu anafanya kazi na mtu kwa viwango vikubwa sana kesho, leo, sio leo hicho kiwango kimetengenezwa.
Hicho kiwango kimeandaliwa huku nyuma, ni uwekezaji wa miaka mingi huku nyuma. Mungu ni kama alikuwa ameshamfikisha kwenye mahala ambapo sasa anamwamini kuoperate katika level hiyo, na matokeo yatakayokuwa anataka yatokee. Bwana asifiwe. Kweli nikwambie, impact ya huduma ya Yohana haikuanza pale watu walipokuwa wanamfuata. Alikaa jangwani miaka ya kutosha. Alipopata tu ufahamu alienda jangwani, akakaa majangwani. Biblia inasema mpaka neno la Bwana lilipomjia. Alipoanza tu, nakwambia ile impact ya kukaa na Bwana muda mrefu iliitikia kwenye huduma yake kugusa watu wengi sana kwa muda mfupi. Lakini unajua watu wangemuona jangwani kipindi kile, wangeona anapoteza muda. Hakuna mtu anayemtafuta Mungu anapoteza muda. Unaweza ukamdharau sasa kwa sababu bado hajaruhusiwa kuoperate. Atakapoanza kuoperate ndipo utakapojua miaka yote aliyokaa na Bwana alikuwa apotezi. Miaka yote aliyokuwa anakaa na Bwana alikuwa anatengenezewa levels za kuoperate na Bwana kwa ajili ya yale ambayo Bwana anataka kufanya pamoja naye. Kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana ukiona Mungu anakuhimiza kuomba, acha uvivu wa kuomba, kwa sababu saa ya kudhihirishwa kutenda, Mungu atakuwa anashindwa kutenda na wewe kwa sababu hajakuandaa huku. Haleluya. Kwa hiyo maombi yanakutengenezea kiwango ambacho Mungu anakitumia kukutumia wewe kufanya kazi zake. Na kiwango ulichopo ndicho kiwango Mungu atakachokupa kutawala. Msalimie mwenzako, mwambie huwezi tawala zaidi ya kiwango chako cha kiroho ulichofikia. Haleluya. Elewa, tunatawala kwa njia ya maombi. Tunatawala kwa njia ya nini? Ya maombi. Zaidi ya maombi hatuwezi kutawala. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura ya 5. Ili kanisa liwe na mamlaka rohoni, lazima liwe na viwango vizuri vya kuomba. Na kwa kadri watu wanavyoomba ndivyo mamlaka yao inavyoonekana kule rohoni. Elewa, tunayeshindana naye hayuko kwenye ulimwengu wa mwili. Tunakutana naye katika ulimwengu wa roho. Level ulionayo ulimwengu wa roho ndio level ya kumshinda. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Bwana asifiwe. Ile nafasi waliopewa ndio iliyowapa kumiliki juu ya nchi. Alituokoa akatufanya kuwa ufalme na makuhani. Nafasi ya kuhani ni ya kumkaribia Bwana. Haleluya. Nafasi ya ufalme ni kutawala. Kwa hiyo ili tutawale katika Bwana, lazima tuwe na uwezo wa kumkaribia Bwana kwanza. Ngoja nikwambie, hatuna namna ya kutawala sisi, tunatawala kwa ushirika na Bwana. Sijui kama kuna mtu nimeongea naye. Okay. Ngoja tuanzie hapo. Kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 mstari wa 31 na 32. Uwezo wetu wa kutawala rohoni Ni kiwango cha ushirika wetu tulionao na Bwana. Kwa kadri tunavyokuwa na ushirika na Bwana, ndivyo tunavyopewa uwezo mkubwa wa kutawala ulimwengu wa roho. Na ukishaweza kutawala ulimwengu wa roho, ni rahisi sana kuendesha ulimwengu wa mwili. Huwezi endesha ulimwengu wa mwili zaidi ya kiwango unatawala ulimwengu wa roho kwanza. Kwa sababu akuzuiaye yuko kwenye ulimwengu wa roho. Lazima kwanza umshinde kwenye ulimwengu wa roho ili uweze kumove kwenye ulimwengu wa mwili. Kumbuka Paulo alipotaka kwenda Thesalonike, alikutana na pingamizi la kiroho. Aliposhindwa kule rohoni, mwilini hakwenda. Huwezi kwenda mwilini mpaka kwanza umeushinda ulimwengu wa roho. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Paulo anasema nimetaka kuja kwenu mara ya kwanza na mara ya pili. Zuio lilikuwa rohoni, anasema shetani akanizuia. Na kwa sababu alizuiliwa rohoni na mwilini pia alizuiliwa. Ukiona umezuiliwa mwilini, ilitangulia kuzuiliwa rohoni. Na sisi hatutawali mwilini kwanza, tunatawala rohoni. Na tunatawala kwa njia ya ukuhani. Ukuhani maana yake kumkaribia Bwana. Biblia inasema mkaribieni Bwana naye atawakaribia, mpingeni shetani naye atawakimbia. Lazima tuwe na level za juu kabisa za kumkaribia Bwana kwa masaa mengi, ili kujijengea uwezo wa kuweza kuoperate kwa mamlaka kumuondoa adui mahali alipokuwa amekaa. Naongea na mtu mmoja nafikiri. Kuomba kunamleta Mungu kuwa upande wako. Kuomba humleta Mungu kuwa upande wako. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 31 na 32, na kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 15 mstari wa kwanza na wa pili. Nianze na kitabu cha Mambo ya Nyakati. Tuko kwenye kuomba na mamlaka au maombi na mamlaka. Ili mamlaka iwe na nguvu, lazima mwenye mamlaka awe muombaji. Haleluya. Ndipo roho ya Mungu ikamjilia Azaria mwana wa Odedi, naye akatoka ili amlaki Asa. Akamwambia, nisikie e Asa na Yuda wote na Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye. Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye. Okay, kama sisi hatuko pamoja naye na sisi hayuko pamoja nasi. Bwana asifiwe sana. Shika hapo kwa sababu kuna mahali tunaelekea. Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye. Tunakuwaje pamoja naye? Anasema mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Karibu kwenye kitabu cha Warumi sasa. Karibu kwenye kitabu cha Warumi. Bwana yu pamoja nasi tukiwa pamoja naye. Tukimtafuta ataonekana kwetu. Angalia kitabu cha Warumi sasa sura ile ya 8 mstari wa 31 na 32. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Unaona huo mstari? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Anasema Mungu akiwa upande wetu, anakuwa upande wetu tukiwa pamoja naye. Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye. Na Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ikimaanisha yuko atakayekuwa juu yetu kama Bwana hayuko upande wetu. Hivi naongea na akili ya mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie jirani yako, mwambie kinachomfanya shetani asiwe na nguvu juu yako, mwambie ni kiwango Bwana yuko upande wako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Anasema basi ni nani Tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia mambo yote pamoja naye? Mungu asifiwe. Sema Mungu akiwa upande wetu. Sema tena Mungu akiwa upande wetu, hakuna aliyoko juu yetu. Asipokuwa upande wetu, maana hapo hujaongea. Mungu akiwa upande wetu, hakuna aliyoko juu yetu. Asipokuwa upande wetu, maana yake yuko aliye juu yetu. Kwa lugha nyingine, lazima kwanza Bwana awe upande wetu, ndipo tuwe na uwezo wa viwango vya kutosha kumuondoa yoyote tunayetaka kumuondoa, maana hakuna atakayekuwa juu yetu. Ikimaanisha hatuna vita tutakayoishinda tukiwa wenyewe. Msalimie jirani yako, mwambie usitoke kwenda vitani peke yako. Mwambie huna vita utakayoishinda ukiwa mwenyewe. Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 42. Haleluya. Kuomba ni kumleta Mungu kuwa upande wetu. Na Mungu akiwa upande wetu, hakuna aliyoko juu yetu. Hakuna aliyoko juu yetu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 42. Kumbukumbu la Torati 1:42. Biblia inasema Bwana akawaambia, Bwana akaniambia, waambie msiende wala msipigane, kwani mimi si kati yenu, msije mkapigwa mbele ya adui zenu. Hebu soma hapo. Ehe. Bwana akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Akiondoka, angalia kitu anachowaambia Israeli. Aambia msiende vitani kupigana, mimi sipo. Na kwa sababu sipo, mkigusa hiyo vita itawasumbua. Ukiendelea kusoma walifika mahali anasema, tunazo silaha Bwana. Sisi ni jeshi, tumefunzwa vyema. Ngoja nikwambie, haijalishi una utaalamu kiasi gani, ulimwengu wa roho una operate kulingana na uwepo wa Mungu ulio na wewe. Sio tu ujuzi ulionao, ni Mungu uliye naye. Wale watu walikuwa na ujuzi wote wa kivita. Mungu anawaambia, ninajua mna ujuzi wa vita, ninajua mna silaha za kutosha kupigana, lakini anasema kwa sababu sipo, msiende, msije mkapigwa mbele ya adui. Maana yake ni kama anawaambia hivi, uwezo wenu wa kukabiliana na adui ni mimi kuwa pamoja na nyinyi. Kuna mtu ninaongea naye anawanyima kwenda kwa sababu yeye hayupo. Kumbuka ile ilikuwa ni vita ya mwilini, ni vita ya mwilini kabisa. Unapigana ukiwa unaiona. Sembuse sisi tunaopigana vita rohoni. Kama vita ya kimwili ilimhitaji Mungu washinde, nataka nikwambie vita ya rohoni ni mara mbili zaidi kuliko vita ya mwilini. Ili tuweze kushinda, lazima Mungu akae upande wetu. Haleluya. Mungu akiondoka upande wetu, hatuwezi kusukuma vita. Silaha tutakuwa nazo zile zile. Utakuwa na jina la Yesu hilo hilo. Utakuwa na damu ya Yesu hiyo hiyo. Lakini nataka nikwambie, huwezi sukuma vita kwa silaha peke yake. Unasukuma vita wakati Mungu yuko upande wako. Silaha zetu zina uwezo katika yeye. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 5. Uwezo wa kushinda Ni Mungu pamoja na sisi. Na ili Mungu awe pamoja na sisi, lazima kwanza tuwe pamoja na yeye. Kiwango tumekaa na Bwana ni wepesi wa vita yetu tunayokutana nayo. Yoshua 1 mstari ule wa 5. Hapata kuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Watu wangapi walishawahi kusemeshwa mstari? Wow. Hiyo ni ahadi kubwa sana. Lakini angalia mstari unavyofanya kazi. Haleluya. Anasema hapata kuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sintakupungukia wala sintakuacha. Ukisoma tu mstari na Mungu akakwambia kwamba hakuna wa kusimama mbele yako, unaweza ukabaki na huo mstari na bado ukapita pagumu sana na mstari huo unao. Kwa sababu anasema kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo kinachofanya asiwepo wa kusimama ni kwa sababu Bwana yuko pamoja. Maana yake Bwana akiwepo ndicho kinachofanya adui asiweze kusimama. Unakumbuka Yoshua alipofika tu Ai, nchi ya Ai iliweze kusimama mbele ya Joshua na kuendelea. Joshua na mstari huu, lakini kuna mahali alikwama. Hebu ngoja tusome kitabu hiyo sura ya 7. Ana mstari huu na Bwana ameshamwambia hakuna wa kusimama mbele yako, lakini kataifa kadogo ka Ai, kadogo tu, alishindwa kuendelea na vita. Sura ya 7 mstari wa 6. Yoshua akararua mavazi yake, akaanguka kifudifudi mbele za sanduku la Bwana hata jioni, yeye na wazee wa Israeli wakatia mavumbi vichwani mwao. Yoshua akasema, Bwana Mungu, kwa nini umetuvusha watu hawa mto Yordan ili kututia katika mikono ya Waamori na kutuangamiza? Laiti tungelikuwa radhi kukaa ng'ambo ya Yordan. Bwana, niseme nini baada ya Israeli kuwapa visogo adui zao? Huyu ni mkuu wa majeshi ambaye alikuwa ni Yoshua, anaongea na Bwana. Maana Wakanaani na wenyeji wote wa nchi watasikia habari hii, nao watatuzingira na kulifuta jina letu katika nchi. Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu? Bwana akamwambia Yoshua, haya inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Israeli wamefanya dhambi, naam, wamelivunja agano langu nililowaagiza, naam, wametoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Angalia mstari wa 12. Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa. Angalia, mimi sintakuwa pamoja nanyi tena. Nachotaka uone nini sababu ya Yoshua kukwama. Bwana ameondoka. Kumbuka neno liko pale pale. Na ndio maana kabla hujasimama na mstari, angalia huo mstari unamalizikiaje. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nguvu ya Yoshua sio tu kwamba ni ile nafasi amepewa, ni uwepo wa Mungu pamoja naye. Kwamba Mungu asipokuwepo anakwama kama watu wengine. Mungu alipomwambia Joshua hata kuwepo mwenye kusimama mbele yako, alikuwa amaanishi Joshua kama mtu, Joshua kama kiongozi. Alipomwambia kama nilivyokuwa pamoja na Musa, alimuona Musa akiwa pamoja na Mungu kazini.
Na ni kama Mungu anamwambia, kama nilivyokuwa pamoja na Musa kazini, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe kazini. Maana yake kazi ya Musa wewe ndio umeibeba. Ulivyoniona kwa Musa ndivyo utakavyoniona na kwako. Na kwa sababu nitakuwepo pamoja nawe, hata kuwepo mwenye kusimama. Ghafla anafika Ai, mambo yanakataana. Akajua, mbona Mungu aliniambia hakuna wa kusimama, kuna kitu hakijakaa sawa. Alipotafuta ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho kamjibu. Bwana akamwambia, siko tena katikati yenu, mimi Mungu nimeondoka kwako Joshua. Na kilichoniondoa ni kwamba kuna kosa limetendeka katika Israeli. Ndio umeona kukwama. Ukiona umekwama kwenye jambo, usilisukume kwanza, tafuta sababu ya kukwama. Inawezekana ni Mungu hayupo tena kwenye hilo jambo. Kuna mtu ninaongea naye, wewe nikwambie, haiwezekani Mungu awepo alafu adui awe na nguvu juu yetu. Neno linasema Bwana akiwa upande wetu, hakuna aliyoko juu yetu. Kwa hiyo ukiona adui amekuwa na nguvu, sio kwa sababu adui ana nguvu. Tafuta Bwana yuko wapi. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Joshua alipojua ni kwamba Bwana ameondoka, alienda akatafuta namna ya kumrejesha Bwana. Na Bwana aliporejea, aliichakaza Ai kwa kirahisi sana. Sema Bwana akiwa upande wetu. Sema hakuna aliyoko juu yetu. Naomba tusome kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 10. Kabla hujaiendea vita yoyote, tafuta Mungu kuwa upande wako kwanza. Haleluya. Ukishaiona vita yoyote, tafuta kwanza kuwa na Bwana. Heri ukae muda mwingi na Bwana, kwa sababu kiwango umekaa na Bwana ndio wepesi wa kushinda iendea. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwenye kitabu hicho cha Waefeso, tukamalizia hapo tukaingia kwenye zoezi la kuomba kidogo. Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Ni vitu viwili hapo. Hatimaye mpate kuwa hodari katika Bwana na, ukishasikia na, maana yake anaongelea vitu vingapi? Viwili. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Kabla hajazungumzia juu ya vita, kabla hajazungumzia juu ya silaha, anazungumzia kwanza juu ya umuhimu wa kuwa hodari katika Bwana. Hatua ya kwanza kabisa ni kuwa hodari katika Bwana. Sio katika uwezo wa nguvu zake kwanza, katika yeye kwanza. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Huwezi kukabiliana vita vya kiroho zaidi ya kiwango umempata Bwana. Mahali pa kwanza tunaanza na Bwana, hatuanzi na vita. Tunaanza na Bwana. Lazima tuwe hodari katika yeye kwanza. Tunapokuwa hodari katika yeye, tunapewa neema ya pili ya kuvikwa nguvu zake. Tukishavikwa nguvu zake, tunapewa uwezo wa kushindana na falme na mamlaka. Kumbuka pale kwenye kitabu cha Isaya, Mungu alimuita kwanza miguuni kabla kwanza hajampa wafalme kushindana nao. Lazima kwanza tuwe na muda wa kukaa na Bwana wa kutosha. Muda ambao tumekaa na Bwana ndio ushindi wetu katika ulimwengu wa roho. Msalimie mwenzako mwambie sisi tunashinda ushindi wa kupewa.
Tumalizie hicho kitabu cha Mambo ya Nyakati. Sisi tunapewa kushinda. Maana yake kuna mahali ushindi wetu unaanzia. Ushindi hauanzi na sisi. Ushindi unaanza na Bwana. Msalimie mwenzako, mwambie ushindi hauanzi na wewe. Mwambie ushindi unaanza na Bwana wako. Vile ulivyo na Bwana wako ndivyo utakavyoshinda. Akiwa upande wetu, hakuna aliyoko juu yetu. Mambo ya Nyakati wa kwanza 18 mstari wa 6, tumalizie hapo. Ndipo Daudi akaweka ngome katika Shamu. Ndipo Daudi akaweka ngome katika Shamu ya Dameski. Nao Washami wakawa watumwa wa Daudi, wakaleta zawadi. Naye Bwana akampa Daudi. Sema akampa Daudi. Sema kwa sauti, naye Bwana akampa Daudi. Akampa Daudi kufanya nini? Kushinda kila aliko kwenda. Naye Bwana akampa. Tuna ushindi wa kupewa. Kuna mtu naongea naye, ikimaanisha kwamba ushindi wetu unategemea mahali fulani, hauko kwetu moja kwa moja. Lazima tuwe connected na hapo. Daudi hakushinda kama yeye. Daudi alipewa na Bwana kushinda. Kuna mtu naongea naye. Na ndio maana ukisoma habari za Daudi, Daudi hajawahi kwenda vitani bila kumuuliza Bwana, maana alijua hashindi kama Daudi, anashinda kama Bwana. Sijui kama naongea na akili ya mtu mmoja aliyoko mahali hapa. Msalimie jirani yako, mwambie Bwana ndiye anayekupa kushinda. Mwambie sio wewe unashinda. Unajua unaweza ukachakaza mapepo alafu ukajivuna. Una ushindi wa kupewa. Bwana akiwa upande wetu, hakuna aliyoko juu yetu. Ngoja tusome mstari mmoja mzuri sana hapa alafu tukamalizia hapo kabisa. Samueli wa pili sura ya 5. Sema Bwana akampa Daudi kushinda. Sema Bwana akampa Daudi kushinda. Huwa hatushindi sisi. Yuko Bwana upande wetu anayetupa kushinda. Kwa hiyo kabla hujatafuta kushinda, hakikisha kwanza umempata Bwana. Bwana akiwa upande wetu, hakuna aliyoko juu yetu. Haijalishi ni mkuu kiasi gani tunayeshindana naye, aliyoko ndani yetu ni mkuu kuliko yeye. Akishakuwa upande wetu, hakuna aliyoko juu yetu. Sisi ni washindi na zaidi ya kushinda, lakini katika yeye, kwa yeye, sio kwetu sisi. Amen. Sema sisi ni washindi na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Ushindi wetu una source katika Bwana, una chanzo katika Bwana. Anasema lakini wakapanda hao Wafilisti tena mara ya pili. Samueli wa kwanza sura ya pili, Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 22. Lakini wakapanda hao Wafilisti mara ya pili, wakajitawanya bondeni mwa Warefai. Naye Daudi alipouliza kwa Bwana alisema, usipande, zunguka nyuma yao, ukawajilie huko mbele ya miforosadi. Leo mstari wa makini sana. Kisha itakuwa hapo utakapoisikia sauti ya kwenda katika vilele vya miforosadi, ndipo na wewe ujitahidi, maana ndipo Bwana ametoka mbele yako awapige jeshi la Wafilisti. Unaweza ukaelewa sasa, sio Daudi alikuwa anapiga, ni Bwana. Bwana anamwambia no, usitoke kwenda, panga jeshi kwenye miforosadi, alafu wewe weka sikio lako kwangu. Ukisikia nimeongea, toka, na maana na mimi mbinguni nimetoka. Unaweza ukaona sasa kwa nini Biblia inasema Bwana akampa Daudi kushinda. Maana yake Daudi alikuwa ashindi kama Daudi. Daudi alikuwa anashinda kwa sababu Bwana alikuwa anapigana vita vyake. Bwana akiwa upande wetu, hakuna aliyoko juu yetu.
Sijui kama nimeongea na mtu mmoja. Anasema utajitahidi, maana ndipo Bwana ametoka mbele yako awapige jeshi la Wafilisti. Mstari wa 25. Ndivyo alivyofanya Daudi vile vile kama Bwana alivyomwagiza, naye akawapiga Wafilisti toka Geba hata ujapo Gezeri. Wepesi wa vita ni Mungu kuwa upande wetu. Mamlaka yetu iko katika Bwana. Lazima Bwana awepo ndipo tuweze kushinda. Kuna mtu ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo maombi yanakupa kumpata Bwana ili Bwana aweze kwenda kupigana hilo vita unayovielekea pamoja nawe. Kuna mtu nimeongea naye. Maombi na vita. Maombi yanakuinua kwenye viwango ambavyo unaoperate katika ulimwengu wa roho kirahisi, lakini yanafanya upango wako uwe na nguvu, lakini yanamleta Bwana kupigana vita vyako. Nimeongea mambo mangapi? Matatu tunayoyapata wakati tunapomkaribia Bwana. Bwana anakuinua kukuweka mahala ambapo adui hawezi shindana na wewe. Anaupa upanga wako nguvu, lakini na yeye mwenyewe anakuwa pamoja na wewe. Mungu akakuinua kwenye kiwango cha kuomba ili uweze kushinda kila aina ya vita utakayokutana nayo. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Simama kwa miguu yako. Laramamase. Unaweza, unaweza, unaweza e Mwokozi, unaweza e Mwokozi, e unaweza, oh, unaweza, e unaweza e Mwokozi, e Baba unaweza, unaweza, haleluya, unaweza, unaweza e Mwokozi, unaweza, e Baba nakuabudu, nakuabudu, Yahweh nakuabudu, Yesu nakuabudu, Emo Bwana nakuabudu, Yahweh nakuabudu, nakuabudu, haleluya, nakuabudu, nakuabudu, Emo Ramamamandes, Yahweh nakuabudu, Baba yangu nakuinua, nakuinua, Yahweh nakuinua, Jesus nakuinua, Emo Mwokozi, anakuinua, E mwamba nakuinua, nakuinua, Malororobosa. Haleluya, Jesus. Nakuinua e Mwokozi, alaku naimba haleluya, haleluya, amen, haleluya, haleluya, e Mwokozi, haleluya. Naimba haleluya, haleluya, Bwana haleluya, Yahweh haleluya. Jesus. Malalalabusha. Mungu anapotaka kukutukuza kwenye viwango, atakuita kwanza kwenye maombi. Mungu anapotaka kukuvusha mahali pakubwa, atakukuita kwanza kwenye maombi. Bwana anapotaka kukushindia vita kubwa, atakuita kwanza kwenye maombi. Bwana anapotaka kukuinua katika level yoyote, atakuita kwanza kwenye maombi. Maombi ni kiwanda cha kiroho cha kutengeneza chochote Mungu anachotaka kutengeneza kwenye maisha ya mtu. Maombi ni mahali pa kwanza pa Mungu kuanza safari na mtu kwa ajili ya yale anayokwenda kutenda naye, kwa ajili ya yale anayokwenda kumtendea. Mahali pa kwanza pa Mungu na mwanadamu ni maombi. Maombi ni mahali pa ushirika wa karibu kati ya Mungu na mwanadamu. Huwezi kuwa karibu na Mungu zaidi ya kiwango unamtafuta. Mungu hawezi kuwa karibu na wewe zaidi ya kiwango unamtafuta. Bwana akaamshe kiu ya kuomba ndani yetu, akaamshe shauku ya kuomba, akaamshe mzigo ndani yetu wa kuomba, akaweke shauku kuu ndani yetu kwa ajili yake. Tutaona tukishinda vita kirahisi. Tutaona upanga wetu ukimla adui kirahisi. Tutaona adui akiharibiwa kirahisi. Mambo mengi magumu yatatuondoka. Mambo mengi mazito yatatuondoka. Upanga wetu utapewa uwezo dhidi ya vita vya adui. Mariso perlesha katalia mahanda simili kapashota lamise ketela maanda. Ukiona umechoka kuomba, adui ameshadhoofisha mamlaka yako. Ukiona umenyang'anywa masaa ya kuomba, adui kuna kitu anawinda, na mojawapo ni mamlaka, ili usiwe na mamlaka juu yake. Bwana aweke neema juu yako, afufue roho ya maombi, afufue viwango vya kuomba. Ulikuwa unaomba masaa na masaa, nini kimekupata? Masipala yataya sendi kapela seta. Bwana akaimarisha eneo lako la maombi. Mwambie Bwana, imarisha eneo langu la maombi. Mwambie Bwana, nivute miguuni pako. Mwambie Bwana, niite miguuni pako. Omba kuimarisha eneo lako la maombi. La rapasata. Na Biblia inasema siku za mwisho, anasema tukeshe katika kuomba ili tupate kuokoka na yale shetani atakayoyatengeneza. Maombi ni mahali pa muhimu sana kwa mtu yoyote kiroho. Shilama yaka paseta.
Ramasete mayonda lipaseta. Baba, imarisha eneo letu la kuomba. Baba, imarisha eneo la ibada na wewe. Baba, imarisha magoti yetu yaliyokuwa yamelegea. Inua roho ya maombi ndani yetu. Inua viwango vya kuomba ndani ya huyu mama. Hey, shapalaya sinda mayesha paya. Bwana ainue viwango ndani yako. Bwana akuse moyo wako. Moyo wa ibada na Bwana ukainuliwe ndani yako. Usikie kutokutulia mpaka umemtafuta Bwana. Lelelele bosha lika payasa rikose mandila paya. Baba, ninaomba imarisha eneo letu la maombi. Inua eneo letu la maombi. Inua eneo letu la kukutafuta. Inua ndani yetu kiu. Inua ndani yetu shauku. Inua ndani yetu bidii. Maombi ya mwenye haki yafaa akiomba kwa bidii. Weka bidii ndani yetu. Weka bidii ndani yetu. Shelelelele basa. Oria masaya tela. Shaka barahasa. Setela mayanda rasita. Rosa kopara. Ikoresata. Rimayasata. Ebu omba mpaka usikie ile injini ya ndani imepata moto. Usikie moto wa Roho Mtakatifu kwenye moyo. Usikie moyo umewaka ndani yako ukimtafuta Bwana. Omba kwa nguvu zako. Mwambie Bwana, imarisha eneo langu la kuomba. Nimekuwa dhaifu kwenye eneo la kuomba. Haijalishi majaribu uliyopitia, majaribu hayawezi kuua maombi. Majaribu ya kusogeza karibu na Bwana yasikuondoe kwa Bwana. Shelele basi. Ish. Whoosh. Ya shepelea shepekatalaya setakapayala randi kama setelebo rakatandaliria sikamande kolere sikapandalaraisa rakande mopole inda anda ikopele ndakatapa ndiko rakati ndikopayanda sekapaya ripondaya repondaya rikondaya retelabaya ndelerebayas ndelerebayo sayandaya madayo sepeleba ndetelemaya katemayos rakamayanda riponde namasa matiko peleya telepayas teleremayas inamandekata nikore maseta ndakapatelaya ndekote maseta ndikote katalaya. Imarisha eneo langu la maombi Bwana. Inua eneo langu la maombi Bwana. Imarisha magoti yangu katika kuomba. Nifunge mkanda wa nguvu niweze kukutafuta usiku na mchana. Rimashete kata. Ush. Lete kata. Nikoreseta. Nikabataya. Nikoresetelaya. Nikakata mazeta. Nikotokotelebese. Mesekabaya. Sete katabaya. Resete kabaya. Resekatakabaya. Resete katamayanda. Resete katolamaanda. Resete katakabaya. Hebu sema Bwana Yesu, Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Hebu shika tumbo lako, tumbo lako la kawaida kabisa. Kuna watu wengi sana wamedhoofishwa kwenye eneo la maombi. Nguvu za kuomba hazitoki kwenye mdomo, hazitoki kwenye moyo, zinatoka kwenye tumbo la kiroho. Ndio maana kuna watu wengine wakifunga wanaomba sana, wakishakula wanachoka. Kuna mtu akiwa kwenye maombi ya kufunga anasikia bubujiko la kuomba, akifungua tu ile hali ya kuomba inaondoka. Maana yake adui kuna namna anadhibiti tumbo lako la maombi. Kuna namna, kuna namna, kuna namna. Sheria masete. Kama kuna chakula chochote ulikula na kikaenda kikadhibiti eneo lako la kuomba, na kila unapokula chakula cha aina hiyo, ile nguvu inajiuisha kwenye tumbo lako. Yelaramashi makabayos likabazeta. Ile nguvu ya Mungu inayotoka kwenye ulimwengu wako wa roho, ile mito ya maombi inayotoka katika ulimwengu wako wa roho, ndani kabisa, ndani kabisa. Na adui ameenda hapo amekausha kisima chako cha kuomba. Mashika sakate shikatakapaya shikatekapalaya. Natamka kufunguliwa kwenye eneo lako la kuomba. Natamka kufunguliwa tumbo lako la kuzalisha nguvu ya maombi. Hiyo nguvu inayodhibiti kuomba kwako, iliyokaa kwenye tumbo lako la kiroho, inayoshindana na wewe kuomba. Ukiomba kidogo tu unachoka. Hiyo nguvu inaikuachie, iondoke kwenye tumbo lako la kiroho, iondoke kwa jina la Yesu. Shelelele basa shakatapaya setekatila basaya rina masekela resekatila maya resima katalabos rima seta kapaya. Kama kuna chakula chochote ulikula kwenye ndoto kwa lengo la kuua nguvu yako ya maombi, na komboa tumbo lako la kiroho, na komboa tumbo la nafsi yako. Huwezi kula kwenye ndoto bila madhara. Na moja ya kitu kinachokufa mtu anapokula kwenye ndoto ni maombi. Na komboa tumbo lako kutoka kwenye chakula chochote walichokulisha kwenye ndoto, na wakadhibiti eneo lako la kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Tumbo lako funguka, nguvu ya maombi ndani yako funguka. Shelele basata sheka baba yanda. Hebu sema, Roho Mtakatifu karibu ndani yangu kwa maombi. Sema, Roho Mtakatifu nivuvie na neema ya kuomba. Roho Mtakatifu nipake mafuta ya kuomba. Mimina ndani yangu ibada ya kuomba. Inua ibada ya maombi ndani yangu. Niombe bila kuchoka. Niombe popote nitakapokuwa. Nikiwa natembea nisikie kuomba. Nikiwa nimekaa nisikie kuomba. Hata nikiwa nimelala nisikie kuomba. Makaseka payosa. Bwana akupe kuomba. Usiwe na muda maalum wa kuomba. Usikie kuomba katika roho. Usikie kuomba katika roho, hata kama mdomo hauongei, lakini katika roho naomba.
Ukiwa unatembea unasikia huku ndani kunaomba. Ukiwa umekaa ndani kunaomba. Ukiwa umelala saa nyingine unaota unaomba. Maana roho yako imefungiwa chini ya maombi. Pokea hayo mafuta kwa jina la Yesu ya kuomba bila kuchoka. Pokea hayo mafuta kwa jina la Yesu ya kumtafuta Bwana bila kuchoka. Pokea hayo mafuta kwa jina la Yesu. Anza kuomba mafuta ya kuomba. Anza kuomba yale mafuta ya ibada ya maombi. Maombi ni sehemu ya ibada na Bwana. Na kila kitu ambacho Bwana anakiachilia kwetu kina mafuta yake. Omba neema ya kuomba ambayo ni mafuta, ni nguvu ya Roho Mtakatifu inayotuwezesha kukaa na Bwana bila kuchoka. Bila neema ya Roho Mtakatifu hakuna anayeweza kuomba peke yake. Mtake Bwana na nguvu za maombi. Mtake Bwana na nguvu zake kwenye eneo la kuomba. Hebu lia mpaka mbinguni. Biblia inasema wakalia mpaka mbinguni. Oh, siguse mbingu ili mbingu zikuguse wewe. Shelelele basa. Baba, inua viwango vya kuomba ndani yetu. Mimina mafuta ya kuomba. Hebu nena kwa lugha kama umejaliwa neema ya kunena kwa lugha. Ukinena kwa lugha unaomba kwa usahihi sana. Ukinena kwa lugha unaomba kwa viwango vya juu sana. Ukiomba kwa lugha unapenya haraka. Ukiomba kwa lugha unapenya vizuizi vya shetani. Maana hiyo lugha shetani haielewi. Hey, shela rapaya. Randi katela bayosa. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Rapasata. Rakata kapa. Reteketepa. Rakandara. Mekotetela bayas. Nena kwa nguvu zako. Omba kwa nguvu zako kutoka ndani. Maombi ya mwenye haki yafaa akiomba kwa bidii. Kuomba kwa bidii ni kuomba kwa kujitoa. Ndio, jiachilie. Silia base. Sika ya sabaya. Baba, ninakamata yale mafuta ya kuomba, yale mafuta ya kuomba, yale mafuta ya kuomba, yale mafuta ya kuomba. Ninayaomba, ninayahitaji, ninayaomba. Ninaomba unibatize na roho ya maombi, nibatize na nguvu ya maombi, nibatize na nguvu ya maombi. Rapasaya ratayamayas retekabayos yandaramaseteleas makoteteleres yakamande koleremayas yandikokokolei mendiasaya. Woo! Yes! Whoosh! Libasetalia, likomesita, likopayanda, sikamayote, timatelapo, tikokomandis, mikokondalabe, tentasima, ndakula pentela, santi kamaya, santi maliate, sakamandila payosa, dandila mayenta kokosa, ndakomendila ya senta, mapetetela ya tenta ya sela payosa, laima tenda, ramita kokomendela ya tela, tanta papa. Yes. Kaya ramaseta, nama ya sotela, katapaya paya, tetatatambaboseta, dikapo, detelaya, setatalaya, matetalaya, tentema ya telayas. Nelele basha, ndekatela mayanta, ndetema zopele yate, tetema la pinda le asita, tete palapayosa, tekamandila peneleli senta, temandiko pelelesi, tandila mayatalayas. Maria sapaya, ndikatala ya Bosa. Ndiko pare masayata. Omba Bwana akukaze kwa mshipi wa maombi, akufunge mkanda wa maombi. Bwana mkaze kila mmoja kwa mshipi wa maombi. Inua eneo letu la kuomba. Sekatabaya. Soko rabahanda rasete. Rasa iparianta. Rasa takwalanda. Bwana akufunike na uvuli wa maombi. Akae mahali pa juu palipoinuka, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Ule uvuli wa Mwenyezi wa maombi na ufunike maisha yako. Inua mikono yako tena ukiwa umesimama. Sema, Bwana Yesu, nipe nidhamu ya kuomba. Kupewa maombi ni kitu kingine, nidhamu ya kuomba ni kitu kingine. Usipokuwa na nidhamu ya kuomba, unaua roho ya maombi ndani yako. Nidhamu ya kuomba ni kwamba saa Mungu anapokutaka, saa hiyo hiyo anakupata. Nidhamu ya kuomba ni saa unaposikia Mungu anakuhitaji kuomba, unaahirisha kila kitu, unamtafuta Bwana. Nidhamu ya kuomba ni pale Mungu anapokuambia, mwanangu, leo nataka ufunge, unaahirisha kula, unafunga. Nidhamu ya kuomba ni pale Bwana anakuambia, leo nataka mwanangu ukeshe, unaahirisha usingizi, unakesha. Hiyo inaitwa nidhamu. Watu wengi wana roho ya maombi, hawana nidhamu ya maombi. Saa Bwana anawahitaji hawapati, wao wanaenda saa wanamhitaji Bwana. Kuna saa Bwana anakuhitaji, na ukienda saa Bwana anakuhitaji, neema inakuwa kubwa sana ya kuomba. Ukisikia ndani yako msukumo wa kuomba, ni Mungu anakukuita. Uwe na nidhamu ya kuitika. Sema, Bwana nipe nidhamu ya maombi. Saa yoyote unaponihitaji, nifungie utayari miguu yangu, nisiwe mzito wa kuomba. Makaba yosete shiki maisi kiato. Mungu akakupe discipline ya maombi. Saa yoyote Roho Bwana anapokusukuma kuomba, saa yoyote mbingu inapokutafuta uwe available. Mbingu ikitaka kukushirikisha jambo la kuomba, inakupata kirahisi. Mungu aweke utayari na nidhamu. Ombea utayari na nidhamu ya maombi. Anza kuomba. Omba Bwana akupe utayari na nidhamu ya maombi. Sheka mayasete. Baba nipe utayari na nidhamu ya maombi. Baba nipe utayari na nidhamu ya maombi. Baba nipe utayari na nidhamu ya maombi. Nisiombe tu ili mradi, niombe katika utayari na nidhamu yako. Saa unaponihitaji niwe tayari. Nifungie utayari miguu yangu. Nifungie utayari na nidhamu ya kuomba. Nipe nidhamu ya kuahirisha vitu vingine ili niwekeze kwenye maombi. Saa nyingine tunawekeza muda wetu kwenye vitu ambavyo havitujengi. Bwana akupe nidhamu ya kuwekeza kwenye eneo la kukaa na yeye. Omba nidhamu ya kiroho na utayari. Omba nidhamu ya kiroho na utayari. Mwambie Bwana, nivike nidhamu na utayari. Utashangaa eneo lako la maombi linakuwa sana. Eneo la maombi linahitaji utayari na nidhamu ya hali ya juu. Lakabazete lishekabarahanta lisokorabazete lindozekabaya Risikiti mahanda. Endelea kuomba. Siombe dakika chache alafu unachoka. Wewe ni mwanajeshi. Natakiwa kuomba masaa. Sikabayanda. Lekabayo sikayanda larabasite. Naomba nidhamu. Ninaomba utayari. Ninaomba nidhamu. Ninaomba utayari. Ninaomba nidhamu. Ninaomba utayari. Hata kuahirisha usingizi kwa ajili ya maombi, kuahirisha chakula kwa ajili ya kufunga, kuahirisha mambo mengine ambayo sio ya muhimu, ili niwekeze muda wangu kwako. Nipe utayari, nipe nidhamu. Seka baba rahasate. Seka baba rahanda zita. Rekazi mojendi kaziko le mahanda. Zimekete mejila hatili mise. Lisi mise peleba. Omba neema ya kuwekeza kwenye eneo la maombi. Masaa yako uyawekeze kwenye eneo la maombi. Hilo ni eneo la nidhamu. Kuweza kuomba masaa mawili matatu yanahitaji nidhamu. Kuomba masaa 6 yanahitaji nidhamu. Sio kwamba utakuwa na sababu za kutokuomba, lakini nidhamu inakufanya uombe. Katika jina la Yesu. Simama tena kwa miguu yako. Maya sokope. Rishi kama Yesu. Simama kwa miguu yako. Sema, Bwana Yesu, nishindie vita vya ulimwengu wa giza vinavyoshindana na mimi kwenye eneo la kuomba. Lile wingu la giza linalokuja kwangu saa ninapotaka kuomba, ninasikia kuchoka na kulala. Hilo wingu ninalihukumu, ninaliharibu kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna udhibiti kwenye eneo langu la kuomba. Katika jina la Yesu ninatoa tamko la mamlaka. Kuzimu nyamaza kimya kwenye eneo la maombi. Mishipolaya labia setelaya shikikasila maisi atalabo ikasinde mahandu linde nasule mamiko laita sikikopela sandi la mahanda mekorasite limo sotola papa. Oh. Naona moyo wa mtu ukiwa kama na kidonda. Bwana ananiambia majeraha yananyima watu kuomba. Majeraha yananyima watu kuomba. Naona kidonda. Alafu Bwana ananiambia kuna wengine ni kidonda cha moyo kinawanyima kuomba. Roho wa Bwana akave hicho kidonda. Hilo jeraha ulilokutana nalo linakunyima uhuru wa kuomba. Unashindwa kuomba kwa sababu moyo umeumia. Kuna ukame wa kiroho kwa sababu ya hilo jeraha. Bwana na akaligange hilo jeraha sasa. Bwana akalifunika hilo jeraha sasa. Bwana akalipake dawa ya kiroho hilo jeraha sasa. Bwana akalifunike na mafuta ya Roho Mtakatifu hilo jeraha sasa. Moja ya kitu kenye uwezo wa kutafuna maombi ni majeraha. Jeraha linakula nguvu ya maombi. Linakula nguvu ya maombi. Moja ya kitu chenye uwezo wa kuua maombi ndani ya mtu ni moyo wenye maumivu na huzuni. Bwana ganga mioyo ya wale ambao ina maumivu ambao hata hawawezi kuelezea mtu akawaelewa.
Lakini wewe unaelewa maumivu yao ya ndani, na yameua ibada na wewe, yamenyima viwango vyao vya maombi kukua. Wasitoke katika mlango ule Bwana wakiwa na hayo majeraha. Ganga majeraha yao, ganga majeraha yao ya ndani. Furaha ikarudi ndani yao, huzuni na kuugua zikakimbie. Huzuni na kuugua zikakimbie. Furaha yako ikawe nguvu zao za kuomba. Furaha ikawe nguvu zao za kuomba. Furaha ya Bwana ikakalie moyo wako, ikakalie kichwa chako, ikawe juu ya kichwa chako na juu ya moyo wako, ikakave eneo lako la kuomba. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Bwana akaweke furaha, ikaamshe nguvu za maombi ndani yako. Ile huzuni ikakuachie, ule uchungu ukakuachie, lile shina la uchungu likaondoke ndani yako. Ndio ulimwengu wako wa roho naachia, ulimwengu wako wa roho naachia. Shela ramasete ndela ramasoto. Tasikia wepesi ndani yako wa kuomba. Majeraha yamekuchelewesha. Acha kushikilia mambo, acha kuweka mambo moyoni. Utaua sehemu kubwa sana ya ibada na Mungu ndani yako. Maisele mahanda. Baba, ruhusu malaika wako watakaopigana vita vya watoto wako katika eneo la maombi, asiwekwe atakayezuiliwa kuomba. Tusikose utayari wa kuomba ili kuinua mamlaka ndani yetu, katika jina la Yesu, amen. Amen. Karibu kae.